Hello and welcome. As usual, this is Kevin Go kuongelesha wale watu wote ambao wanapenda kusaidiana hasa Wakristo, na mimi pia ni Mkristo na pia ninapenda kusaidiana sana sana, napenda kusaidia watoto. So nataka kuwa challenge leo ama niwafungue macho in other words. Unaposaidia mtu jambo la kwanza tunataka kila mtu ajue ya kwamba nilisaidia fulani. Namba two, tunakuwa na ile mentality ya kwamba nimemsaidia mtu ili na yeye anisaidie, but that's not the case. Unapomsaidia mtu, Mungu ndiye aliyekusudia umsaidie huyo mtu, na ni Mungu alipanga tangu mwanzo, tangu kitambo, God purposed ya kwamba uwe destiny helper ya yule mtu, na kwa hivyo inakuwa ni mpango wa Mungu. Lakini sisi tunataka ati juu nilimsaidia, ninamsaidia kwa sababu na yeye siku moja atanisaidia. Na isipoenda hivyo, unakuta watu wameanza kusema, oh, binadamu hawana wema, wema mtendee ng'ombe, oh, binadamu hawana shukrani. Kumbuka kwamba ni Mungu alikutumia na wewe ukakubali kutumika katika zile baraka ili kupokeza mtu ama uwe baraka kwa mwingine. Unapomsaidia mtu umekuwa baraka ama umefanyika kuwa baraka kwa mwingine. Na wewe wakati utahitaji msaada, uliyemsaidia hatahitaji wewe kukusaidia, itabidi mtu ambaye ako na uwezo zaidi. Take for instance, kama ulinisaidia na 200, wewe ulikuwa labda una uwezo zaidi ya mimi ambaye nilikuwa nahitaji 200. Huo ni mfano tu. Kwa hivyo wewe wakati utahitaji, hautahitaji 200 ambayo mimi ninaweza nika afford. Utahitaji labda around 2000 or even 200,000. Nitatoa wapi? Utahitaji mtu ambaye ako na uwezo zaidi, ambaye amebarikiwa zaidi, na yule mtu ambaye atamleta ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo unapomsaidia mtu usitarajia kwamba na yeye atakusaidia, lakini tarajia kwamba umekopesha Mungu, umemtendea Mungu, na yeye Mungu wakati umesaidia mtu, ujua kwamba umesaidia Mungu wewe kufanyika baraka kwa mtu, na usitarajie chochote kutoka kwake, lakini tarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu kupitia a different person. Thank you. My name is Kevin. Stay blessed.